Hiyo hawezi. Ya nne,
Ikumbuke siku ya Sabato.
hapo ndio nikauliza hiyo amri ya Mungu ya nne, kwa sababu yeye alisema anafuata amri 10 za Mungu. Hiyo amri ya nne anashika ama hashiki? Mpe.
Sasa mimi nafuata vile neno la Mungu linasema.
Inasemaje?
Sifuati mambo ya wanadamu. Sifuati mambo ya wanadamu.
Huyo ni mwanadamu amesema hivyo ama nini?
Kwa sababu Waebrania 4 inatuambia nini kuhusu Sabato?
Imesema hivi, hiyo tushatoka.
No.
Na ikasema hivi, Ikasema hivi, Mungu akasema leo hii ameweka siku inaitwa leo.
Inasema nini? Hiyo leo imeandikwa aje?
Na ngoja kidogo.
Ngoja hata mimi nakuuliza.
Haijasema hivyo, si umejua inasemaje?
Imeandikwa in quotation na in capital letters.
Na ile ndio nilikusomea sasa hivi.
Inamaanisha nini?
Ikasemaje?
No, inamaanisha nini? Hiyo imeandikwa in quotation in capital letters.
Si uniambie, sijui.
Inamaanisha nini?
Sijui niambie. Inamaanisha nini?
Sasa wewe si mwalimu na unajua?
Oh, kumbe nataka nikwambie mimi. Mpe nikuonyeshe sasa.
Ndio nilikuwa nataka uniambie inamaanisha nini wakati imeandikwa hivyo.
Mpe sasa. 16:25 Kutoka.
Amekwama kwa leo, hata tuangalie leo ni siku gani?
Na mimi hata tumekuja vizuri kwa amri za Mungu, akakubali ya kwanza, ya pili akakubali, ya tatu akakubali, ya nne kumeanza vita.
Inasema hivi,
Waibrania, Wakolosai. Asoma.
Musa akasema, haya kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni Sabato ya Bwana.
Ndio. Ni nini? Kumbe leo ni sabato ya nini?
Ya Bwana.
Na pale kwa Ibrania tumesema Kwa hivyo mimi kwa elimu yangu ndani ya Biblia ninajua kwamba mahali kunaitwa leo ni sabato.
Leo.
Sasa kama wewe una leo ya siku nyingine, toa.
Ngoja kidogo. Sabato ya Bwana inakuanga lini?
Mpe nikuonyeshe.
Si ati nimpe.
Sasa nataka nikuonyeshe na nini?
Inakuwa Jumamosi tunajua.
Oh.
Hiyo ndio siku ya Sabato. Lakini Mungu hapa ametuma Paulo. Ametuma Paulo kuwakumbusha haya maneno kwa sababu wapingamizi walikuwa kama wewe.
Alafu kidogo naomba hawa watu ambao mko hapa mnaweza enda pande nyingine pale kwa sababu vyombo viko hapa mmesiba. Ama mrudi nyuma huko brother zangu. Ili tuweze kukaa na mpango mzuri. Ama muingie pande hii. Pande hii kuna nafasi nzuri tu. Haya, asante, mbarikiwe sana kwa kutii. Sasa ulikuwa unasemaje Sabato
Waebrania 4 irudie kwa sababu unataka kuchanganya neno la Mungu. Sio kuchanganya.
Wewe
Inasema nini Waebrania 4? Hebu soma Waebrania, rudia Waebrania.
unataka 4 4 8 4 7 4 6 kwa sababu
Tuanzie moja ndio tuelewe. Wewe ulisema tunasoma vipengele. Tuanzie moja kwenda mpaka 12 tuelewe.
hapana, hiyo sitakubali. Ile kitu tutafanya kwa sababu msomee 8 sababu ndio hoja yake iko hapo.
Hoja yake iko kwa 8.
Amwanzie 7 ama mwanzie 4 4.
Oh, nilikuwa nimesoma.
12. Kuanzia 4 mpaka 12 tulikuwa tumesoma tena. Watu wote wanajua vile ilisema bwana.
Ndio hoja yako.
Hakuna haja ya kurudia. Hiyo tulisoma.
Twende kwa Wakolosai kulingana na yeye sasa. Maana hii tulikuwa tumesoma tumefundisha.
Wakolosai 2. Wakolosai hata ndio hatujasoma.
Hii kwa Wakolosai ndio tujasoma nani yako. Na hii msalaba unastahili kuibeba peke yako.
Sasa tumemwachia maandiko, toa peke yako, mimi hata sitoi. Nimekuachia sasa, toa kutoa.
Wakolosai 2:16 inasema hivi, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
2:16.
Oh, 17 pia. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili wa Kristo.
Sasa hapo ndio nilikuwa nakuambia hiyo ni Paulo anaongea maneno.
Anaambia nani?
Anaambia watu ambaye ni watu wa Mungu.
Okay.
Kwa sababu mambo kama haya yalikuwa ya kunungunika ama mfurutano kuhusiana na Sabato. Na ndio sababu Paulo anaongea maneno.
Okay, mpe tumuulize Paulo hapa.
Kwa sababu Sabato yenyewe ndio sababu nasikia Mungu anasema kama Yoshua.
Kabla hujaenda kwa hiyo andiko hiyo hiyo.
Kama Yoshua, ngoja, ndio sababu nilikuwa nakurudisha katika Waebrania.
Maelezo.
Kama Yoshua angeliwalipatia raha ama pumziko hiyo ya Sabato, Mungu asingenena siku nyingine baadaye.
Mpe huyo maiki. Kwanza nataka niwape ujaja wa wachungaji ambao wanataka kulazimishia watu Jumapili Na Mungu hakubali. Wakolosai hiyo 2:16, anzia mwanzo. Anzia tu hapo. 16:6, 12:16.
Anasema hivi, mkazikwa pamoja naye.
2:16.
2:16, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula
Unaona hiyo hakuongelea. Endelea.
au vinywaji.
Hiyo hakuongea. Yeye aliteremka tu chini kwa sababu anataka kubisha.
Sisi tulikuwa tunaongea kuhusu Sabato, hatuongee kuhusu vinywaji.
Sasa mimi nauliza hivi kidogo, kama ungekuwa unahubiria watu hilo andiko, sababu andiko haya, sasa nataka uhubiri hilo andiko kama vile nataka uhubiria watu na Sabato, nataka ulihubiri hivyo hivyo kidogo.
Tulikuwa tunaongea kuhusu Sabato, ndio sababu tukaenda kwa Sabato. Na mahali tunaongea kuhusu vinywaji na vyakula, tunaongea mambo ya Sabato.
Kama wewe ni mhubiri, si kubishana na bishana.
Mambo ya Sabato tulikuwa tunaongea,
Kama ni kubishana tuambie tu tukupe kidogo.
sio kubishana. Neno la Bwana tunalifuata.
Haya, sasa nakwambia hivi, mwalimu wangu,
Naam. Naam.
rudia tena.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji.
Mpe. Sasa andiko hilo linaanza mtu asiwahukumu kwa vyakula au vinywaji, si ni kweli?
Sisi hatujaongea kuhusu vinywaji ndugu yangu. Mimi nilikuwa hiyo andiko kuhusu
Yaani unataka